How was the experience in remand?
Nilikuwa na mawazo mingi. Alafu unajua ile wakati nilishikwa nilikuwa mlevi. So wakati nilianza kufika kwa polisi, kulala kwa police station mpaka asubuhi hiyo, ndio akili yangu sasa ilianza kukuja. Mawazo sasa ikaanza kukuja, akili sasa ikaanza kufanya vizuri. Ni hiyo mawazo mingi ilikuwa. Ni mawazo. But pale ule unapopata marafiki, mnasaidiana na watu kimawazo pia. Unapata hata mtu ako na kesi kubwa zaidi kuliko yako, mtu ako na defilement, nini, anakuambia hiyo kesi yako ni ndogo, anakukonsole. Hakuna mahali utakosa rafiki.
Hapana.
Ukiingia tu kila mahali hivi mpaka utakutana na marafiki.
Ulipata remand kukiwa aje?
Hiyo congestion.
Congestion.
Hiyo congestion. Hiyo congestion na choo, unajua kama hujazoea mnakuni hapo na mnakaa hapo. Hiyo freedom, yani ni kitu ingine unaona.
Ulikuwa unanyanyaswa.
Na hujui kesi itaendaje. Sasa hiyo mawazo. Ni mawazo.
Aya. Ah, nice.
Ni mawazo.
So venye ulitoka, ulikuwa na ule rafiki yako?
Nilikuwa na rafiki yangu. Sasa nilitoka, huyu rafiki yangu ananiambia hapa kumeharibika. Hiyo siku vile nimetoka hata amenipigia simu, sasa nampigia simu namwambia jiko jana, akaniambia kuja kwa fulani. Sasa sio kwa club. Kuja tukunywe chang'aa. Utoe hiyo nini stress. Unajua sasa Utoe stress, umeumia.
Utoe swara.
Niambia sasa tujipange. Kesho tuende Kisumu. Sasa kesho yake kweli before hata najua tulikuwa tumepanga na huyu rafiki yangu, nilikuwa ni Mungu, sijui ni Mungu ama ni bahati mbaya. Tulikuwa tumeshaongea naye mpaka alikuwa amenipangia kazi. Niwekewa kazi kwa county. Haikuwa kazi mzuri sana kwa kale, lakini nilikuwa nimekubali. Ya pia alikuwa ameniambia saa hizi usianze kutafuta kazi yenye watu wanang'ang'ania mingi. Wewe tafuta odd jobs. Niambia odd jobs, nikamwambia niambia odd jobs, nikamuuliza odd jobs sasa ni kama gani? Akaniambia kazi kama za mochari saa hivi ama kazi kama
Odd.
yani kazi yenye watu wengi wapendi.
So wewe
Nikamwambia sasa kazi gani hiyo unataka kunipeleka?
kwa mortuary attendant.
Ah, kwa mortuary attendant but cemetery attendant. Kwa alikuwa ameniambia kwa hiyo kaunti yao ni mtu mmoja amewekwa tu permanent. Anahusika na mambo ya cemetery. Mtu akikufa nyinyi ndio mnakuja kutenga, mnaonyesha mahali mtu anafaa kuzi.
Oh, nyinyi
Mpaka alikuwa amecommunicate na huyo jamaa. Akaniambia jamaa aliajiriwa kitambo. Alikuwa hii mambo ya municipal, so aliingia tu direct, ana masomo yote. So anakuwa na shida ya kuandika tu, ya kuandika hata huwa akaniambia huwa ananiitanga na namsaidia kujaza jaza documents fulani, wewe utakuwa ma forms, wewe utakuwa unamsaidia.
Ma forms.
Akaniambia sasa si unajua hata hapa ni kwa Wakale. Akaniambia huko ni kwa Wakale. Wakale wazikangi watu wao kwa cemetery. Wewe hiyo utakuwa na kazi kila siku. Kazi inaweza tokea tu labda mara moja kwa mwaka, saa ile mtu hao watu wamekufa tu wamegongwa kwa gari barabara wajulikane ni wapi, labda ndio utazika. Naambia hapo na hiyo town ya ilikuwa town ya Bomet, akaniambia town ya Bomet
Accidents.
hakuna watu wamekuja kuishi makabila zingine ati kama inakaa metropolitan ni Wakale.
Hapana.
Akaniambia hakuna kazi hapo. Mpaka tuka communicate na ule, akaniambia kijana kuja. Mimi ndio nitakuja kuongea na mkubwa nimwambie wewe ndio tumekuwa tukisaidiana na wewe kama mtu wangu wa mkono. Sasa hata nataka mniweke kwa payroll hata ukiwa casual utakuja kuwa confirm. Si nikakubali. Sasa hiyo kama singeshikwa tungeenda na huyo jamaa, tungeenda na yeye Bomet. So ikaharibu hiyo nini? Hiyo plan. Sasa nikaambia sasa sitakuwa huko na mambo ya kesi. Wacha ning'ang'ane naye kwanza.
Mpaka iishe.
Hata wife sikumwambia, nilikuwa namwambia tu tunaenda na huyu. Unajua wakale ukianza kumwambia mtu tunaenda kufanya kazi ya kaburi, wanaona ni mbaya tu, utakuwa unakuja nyumbani utengenezwe kwanza ndio uanze kusalamia watoto. Jamaa ananiambia hii ni upuzi ya culture tu. Wachana nayo.
Lazima kama unafanya kwa nini lazima ukuje utengenezwe.
Unafanyia kitu kama kimila.
Okay.
So wanasema wewe sio msafi, yani usiko clean na huwezi simamia sherehe yote. So ni kitu haichukuliwi vizuri, but jamaa akaniambia utakufa hapa na hizi machang'a. Kwa hiyo kuna na msoto wewe taenda tafuta pesa, hii ni kazi na utakuwa na pesa. Ukikuja nyumbani nani anajua unafanya kwa cemetery?
Hakuna.
Nikamwambia ni sawa kweli. So tukaenda naye Kisumu.
Na sasa salary huko ulikuwa una expect kama how much?
Hata by then sikuwa na shida na salary, but nilikuwa najua hapo roughly sitagonga kitu kama 30 hapo, si ni county.
Sitakuwa mbaya. Jamaa akaniambia pesa sio mbaya hapo, ukiingia utakuwa unakula pesa mzuri na hapo hakuna competition. Ni nyinyi tu na huyo jamaa mnadeal na mambo ya cemetery.
Ai.
Nilikuwa na expect hata kama na hiyo hapo nimeshaambiwa hakuna kazi. Si ni kama huko tu nitakuwa napiga hesabu zangu huko nje na niko kwa payroll. So nikafurahia. So hiyo kesi ndio iliharibu hata siku nini.
So huyu mjamaa mlitokana waje juu like
Tulikuja tena tukatoka mpaka tukaenda Kisumu, akakuwa mgonjwa pale, nikarudi nyumbani, shikwa na malaria. Tulikaa 3 days, tunaenda kwa lake, tunakaa huko unajua, na ananiambia tungepanda ile kitu hiyo boat inakuwa kwa maji. Lakini mimi naogopa na jamani, na yeye ananiambia ati na anafanya kwa disaster management, wao wanafaa kuwa divers, ameandikiwa kama diver.
Yeye anaweza ogelea.
Anaogelea wapi? Si ni connection alifanyiwa na MCA. Alikuwa ananiambia MCA alikuwa anamuogopa kwa sababu alikuwa anapenda siasa, anasema msipoajiri huyu jamaa sina mahali pa kukaa kwa ground.
Itatupiga. So yeye alionganiwa.
Ah, yeye ni connection tu.
Guy. So yeye mkaenda kwa boat.
Kaingia. Eh, tukaenda kwa boat.
Alafu
Sasa sisi tuko tu kwa unajua Dunga Beach. Sasa si kuna hizo mahoteli.
Dunga.
Sasa tunapanda huko kwa ghorofa. Tunakula samaki, tunasema hiyo samaki kubwa. Nilete mbili. Alafu tunaletewa pombe tena hapo, unaita waita, leta makali hapa tu nini. Mapumzikia tu hapo. Fika kama jioni tunaenda kwa ndugu yangu huko. Tukakaa tu hapo. Vile alishikwa na malaria ikabidi nimerudi home.